Nishapenda milo, nimependa tena.
Tena. Nishapenda tena. Eh bana, moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kufahamu ni kwamba leo imekuwa ni siku nzuri sana ya msanii Harmonize kwa sababu ameweza kuthibitisha kile ambacho alikizungumza na mashabiki zake. Kawaambia kwamba leo nitaachia ngoma tatu. Na kaziachia zote bana. Kwanza tumpigie makofi, tumpigie makofi, makofi mengi sana kwa kutimiza kile ambacho ameweza kukifanya. Kikubwa ni wewe kubaki na mimi hapa kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram. Waswahili wanasema penda kazi yako, na ndicho ambacho Harmonize anakifanya. Anakuambia nishapenda tena. Tena. E bana, nimependa sana kwanza kwa kile ambacho Harmonize ameweza kukipromise na kukifanya. Alitangaza ataachia ngoma tatu na zote zimeachiwa kulingana na muda ambao aliweza kusema. Ngoma ya kwanza kaachia ilikuwa ni mishale hivi ya saa 10 10 hivi, alafu ngoma ya pili akaachia saa 1 na ya tatu akawa amesema ataachia saa 4. And of course ngoma zote tatu zinafanya vizuri sana. Yaani ukipita kwenye platform yake ya YouTube kunapendeza. Ya kwanza alikuambia hawaniwezi, ya pili akamwimbia Dear Ex, tumefanya uchambuzi hapo, na ya tatu anakuambia tena, nishapenda tena. Niambie kwenye sehemu ya comment jamani, ni ngoma ipi mpaka sasa hivi kwa upande wako wewe imekukosha, imekuvutia, imekufanya useme Harmonize umetufurahisha? Na ni ngoma ipi kati ya hizi tatu unahisi itakuwa ni hit song? Unajua wasanii wanakuaga na ratiba, anasema mimi nitaachia ngoma moja kwa mwezi mzima, lakini Harmonize amesema hata mimi naachia tatu ndani ya siku moja. Sasa kuna mtu anaachia ngoma zake moja ndani ya mwezi, lakini kuna mtu anaachia zile za kusema nitasubiri nitasubiri. Hapana, yeye kaachia ngoma zake zote tatu. Na hizi ngoma ukizisikiliza bana, zina jumbe tofauti tofauti, kama hii ambayo ni video, official video tena. E bana, kuna vitu humo ndani. Kwanza ukimwangalia video vixen ambaye ameweza kutumika humo ndani, unyama ni mwingi sana. Kwanza anakwambia anapendaga manundu, ndio hawa hapo sasa. Ukimwangalia ameshiba, ana muonekano, alafu anakwambia ye kazi yake ni kupika, afu yeye anapakua. Wewe niambie ni mstari upi ambao umekukosha zaidi? Kikweli leo Harmonize kama nilivyokuambia hapo awali ameonekana kabisa wazi anataka kuwatendea haki mashabiki zake na kuwaonyesha kabisa kwamba zile stories za kusema natangaza kitu fulani, big announcement, alafu